Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Yaani mwenyekiti hawezi kuwa na chembe ya uvumilivu kwangu kwa hichi nilichomfanyia, sikufichi. Yaani wewe kwa mfano tu fikiria, yaani kama yule mwenyekiti aliweza kumtoa mzee Mbonde na mama Simba, Akawapoteza hawapo, inakuwaje mimi na nyinyi? Yaani jamani, siwafichi, nawaambieni ukweli. Chama ndio tumekizindua vizuri tu na wananchi wamekipokea, lakini mkae mkijua tumemzindua na Israeli hapa wakuja kuchomoa roho zetu.
Nyawawa, harakati hazihitaji unyonge ndugu yangu. Harakati ni ngumu sana, hazihitaji uoga hata kidogo. Na Nyawawa, siku zote kukishinda kifo ndio ujasiri na ndio ushujaa wenyewe unaozungumziwa na unaotajika. Wewe unadhani leo hii tunawakumbuka wakina Nyerere, wakina Bibi Titi, eh? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa waoga, hawakuwa wanyonge, hawakurudi nyuma kwenye maamuzi, walikuwa tayari kuweka maisha yao rehani kwa sababu ya ukombozi na harakati zetu. Na hivyo hivyo ndio ilivyo kwenye harakati. Harakati hazihitaji watu waoga.
Yaani kiukweli mimi akitoka tu mwenyekiti akawa huru, nakuja kuishi hapa hapa kwako hapa.
Hasa na mke wangu je?
Mke wako tutalala naye kitanda kimoja, kuna shida gani? Mimi si ndugu yako.
Si useme tu unatafuta amani ya mapenzi na unachotaka mpenzi wako aone umebadilika na arudishe imani na wewe.
Shangazi, kwani baba hajanikosea kweli?
Shika adabu yako. Huyu ni baba yako. Na ni nani aliyekufundisha mzazi anakosea? Mzazi akosei.
Shangazi, mimi siwezi. Shangazi, mimi ni kama mwanao. Angekuwa anafanyiwa haya mwanao kumzaa, sidhani kama ungezungumza maneno haya. Nilichogundua shangazi, wewe unipendi, ila ulinitoa kwa baba ili kaka yako asipate aibu. Unanikosea sana shangazi.
Tusikilizane hapa Dori, na hapa naongea kama baba yako. Nataka ile kesi uende ukaifute.
Hapana, sina sababu ya kuifuta.
Dori, narudia tena, naomba ukaifute ile kesi.
Baba, acha sheria ichukue mkondo wake.
Usinilazimishe kufanya kitu kibaya Dori. Wewe ni damu yangu. Kwa muda gani nimekaa mbali na wewe bila kukusumbua? Haya yanatokea wapi?
Nisikilizeni, hata dunia yote isipokaa upande wangu, naamini Mungu yuko na mimi. Hivyo basi hakuna kesi itakayofutwa. Na kama shangazi hutaki tena mimi nije nikanyage hapa, unitie tena hivi vitu.
Nimesema nenda kafute ile kesi, la sivyo sitaangalia kama wewe ni damu yangu au ni nani yangu. Nitakufanya kama ninavyowafanya watu wengine, mpumbavu wewe. Wewe unajua hili jina mimi nimetengeneza kwa muda gani? Ni kabla hujazaliwa.
Zuberi, basi jamani, utamuumiza mtoto, hebu mwachie. Zuberi, nao umezidi michezo ya ajabu. Hebu ona sasa yanayokukuta. Kwani hizo siasa zina ushetani ndani yake au ni nini? Mbona umekuwa kijana mkatili sana? Na wakati ulikuwa mtu mwenye huruma sana Zuberi.
Pita. Karibu. Hongereni sana. Yaani mmefanya kitu kizuri na kikubwa sana jana.
Asante sana.
Asante nani?
Asante mpenzi wangu.
Na kwenye kila mwisho wa sentensi yako uwe unamalizia na hilo jina. Jana nilikuja nyumbani ila niliondoka baada ya kuchelewa kurudi.
Ya, taarifa zako nilizipata. Ila sikutaka kukusumbua kwa sababu nilihisi utakuwa umechoka na kazi.
Aya, ndio hivyo. Nilikuwa tu nataka nikupongeze kwa mlichokifanya.
Bishani. Kwa hiyo ni hiko tu ndio ulichonitia?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Hem, sogea karibu.
Pisha njia wewe. Watu umeshapagawa hapa, tunawahi mambo ya msingi. Unaweka ngoko zako njiani. Nitakulima makofi.
We koma wewe. Tena ukome hapo hapo. Kama umepagawa mimi ndio nimekupagawisha. We chizi nini azipo kidogo kichwani eh?
Oa Jolamu. Tuondoke, tumepewa dakika 3 tu za kufika.
Bahati yako.
Waone kwanza walivyochanganyikiwa. Na hapo bado. Yaani na bado mpaka mtamani muwe na mabawa mpae. Wapumbavu nyie. Nyie si ndio vijana wa mwenyekiti? Na bado za mwena kukamatwa. Yaani binadamu lakini mnakuwa kama wanyama. Eh? Mnataka muogopewe na kijiji kizima, nyie ni Mungu. Na bado yani mtaenda huko huko alipokwenda mwenyekiti. Afu ile ofisi mtaiacha wazi. Mama Dija ataingia pale na kuketi bila kutumia nguvu. Wapumbavu nyie. Shenzi kabisa.
Umefata nini hapa?
Nimekuja kumwangalia mwanangu. Anaendeleaje?
Na ni nani aliyekupa ruksa ya kufika hapa?
Kwa sababu hakuna aliyenikataza mimi kufika hapa.
Embu naomba unisikilize. Tambua huu sio mchezo wa maswali na majibu. Kwa baada ya kugundua kitu ambacho ulichonifanyia, thamani yako kwangu imeshuka sana. Na unanikosea sana kujitia kiburi na kuja hapa kwetu tena bila uoga.
Najua Salma. Ndio maana nimekiri makosa yangu. Na sijaanza kukiri makosa yangu leo. Nimekiri makosa yangu muda mrefu sana. Tena kwa vitendo. Salma, sidhani kama kulikuwa na tofauti yoyote kati yangu mimi na wewe kabla mjomba kuongea vile.
Hata kama, lakini unakumbuka ulivyonivua nguo zangu mbele ya kile kikundi chako? Baruti, mwanaume wangu wa kwanza nakutana naye nikiwa na watu wamenizunguka huku akinishuhudia kweli. Mama, mtoto wako wa kwanza unampa mimba ukiwa umezungukwa na marafiki zako. Kama wewe ndio yule Baruti aliyekuwa ananifanyia vile, basi wewe ni mkatili sana na ni ubinadamu tu, ila ustahili kuendelea kuishi uraiani. Na kama mimi uliweza kunifanyia vile, basi ushindi kuwa na stori kama Adoli na baba yake. Kwani mmekuwaje binadamu wa sasa?
Mnachokitaka nini haswa?
Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Naomba unisamehe sana Salma. Nilitamani kukwambia muda mrefu sana, ila hofu yangu ungenielewaje?
Ishi kwa kushukuru upo huru, ila kuhusu mimi naomba uniache. Na ukirudi tena hapa, naomba uniletee mizigo yangu niliyoiacha.
Kumbuka hakuna binadamu alikamilika. Ndio maana tunasisitizwa tusamehe 7 mara 70. Na hata kama unataka kuniacha, kumbuka unamwacha mtu ambaye anakupenda na kukuthamini sana, na sio mkatili unayemchukia hapa.
Yaani kitoka kidogo tu mnaitana. Mshaanza kusameana eh? We Salma. Ah ah. Mbona sielewi mchezo?
Samahani mkuu kwa kuchelewa, maana tulikuwa kule mashambani.
Je, nimekupa mamlaka yote ya kuulinda ule mradi, na nikasema sitaki kuona paka wala panya anakatiza pale. Sasa kwa maneno machache nataka uniambie ni nini kimejiri mpaka waandishi wa habari wakaingia kule mashambani wakiwa na kamera?
Mkuu, kusema kweli Nyawawa ndio chanzo cha kila kitu, na yeye ndio amepeleka waandishi wa habari kule mashambani.
Hivi unanielewa wewe Makalio? Sitaki kujua nani ni chanzo. Mimi ninachotaka kujua wamekupitaje wewe mpaka wakaingia kwenye lile eneo.
Kiongozi, inaonekana Nyawawa alikuwa anafuatia sana ratiba zangu kwa muda mrefu, na ndio maana amenilia timing muda ambao mimi sipo, ndio akapeleka waandishi wa habari kule shambani. Lakini naomba unisamehe sana kiongozi wangu, na ahidi halitajirudia tena kwa mara nyingine.
Yaani hicho ndo cha kuniambia wewe ili nikusamee? Sasa hapo ni wapi ulipojitahidi mpaka nione kilichotokea ni bahati mbaya? Mbuzi, sikuwapa pesa za kulinda huu mradi?
Ulitupatia kiongozi.
Sasa huyu mwenzio anaongea nini? ICJ, naomba uvue hizo nguo na uingie mwenyewe mle ndani.
Lakini kiongozi, mimi sikufanya kama.
Nimesema hivi, vua hizo uniform zangu kisha jiingize mle ndani. Hivi wewe ni kamanda au mtoto wa kike? Kama unaweza kuruhusu watu wafanye wanavyotaka kwenye lindo lako, siku na siku wanaweza wakakufanya vile ambavyo wanataka wao.
Lakini kiongozi.
Jay, hebu fanya kama ulivyoambiwa. Mabishano ya nini? Naona kabisa kiongozi upo kwenye tempa mbaya.
Nakuwa kiongozi, nakuwa kiongozi utaniua. Nakuwa kiongozi. Yora, hebu chukua umpeleke ndani.
Sawa kiongozi.
Jora.
Naam kiongozi.
Namtaka mtu mwenye faida. Kama upo kwangu na huna unachonishauri wala ufanyi kwa ustadi yale ninayokuagiza, basi wewe huna faida.
Sawa sawa kiongozi.
Je, wewe una faida gani kwangu Muda huu ambao ujinga wenu nyinyi unataka mimi uniangamize.
Kusema kweli tuanze na Nyawawa. Maana Nyawawa ndio chanzo cha mambo yote yanayofanyika hapa kijijini. Na ndio mtu pekee ambaye namtaja kila siku kwenye vikao kuwa yeye ndio anaharibu watu wengine. Na hata jana usiku nimeenda kwake, kanipiga sana.
Kama hayo ndio mawazo yako kwenye kipindi hiki kigumu, naomba utupishe. Nina maongezi kidogo na mbuzi.
Sawa kiongozi.
Kumbe sio kuongea tu, kila sehemu upo vizuri.
Hebu acha kunipamba basi.
Kweli tena, na nimependa. Asante sana.
Asante kwa kushukuru.
Yaani mpaka nasikia wivu.
Wivu wa nini tena wakati tupo pamoja?
Natamani tu pamoja kama hivi kila siku. Yaani nikiamka nikukute kando yangu. Sitamani uwe mbali na mimi.
Mimi nipo mpenzi wangu. Na ndo kwanza tumeanza kuchipua. Kwa nini nikae mbali na wewe?
Nikuulize kitu?
Bila shaka niulize.
Una mpango gani wa kuondoka pale kwenu ili kuanza maisha yako?
Kwa nini niondoke? Mbona ile nyumba ni kubwa sana? Na mimi nina chumba changu na wadogo zangu wana chumba chao.
Mpenzi wangu, unataka kumaanisha nikitaka kukaa na wewe nakuja pale?
Ya, ndio. Kwani kuna shida?
Hakuna shida, ila naomba unisikilize mpenzi wangu. Ili mimi na wewe tuishi kwa lugha moja, hautakiwi kuishi kwetu. Ila mimi na wewe tunatakiwa kuwa na kwetu. Sio kwa ubaya, ila mimi na wewe tunatakiwa kupanga mambo yetu kuhusu watoto wetu na maendeleo yetu. Sasa pale kwenu mmeishi pamoja kwa muda mrefu sana. Na mimi ukiniweka kati na kupangia ratiba zako, wanaweza kuhisi na kuendesha. Ila kiukweli mimi na wewe tunatakiwa kuanza maisha yetu mbali na pale kwenu.
Nawaza itakuwaje nikiondoka na kuacha wale wadogo zangu, kwa sababu ni kwa muda mrefu sasa wananitegemea mimi kwa kila kitu.
Wale ni wakubwa sasa, na siongei kwa kuwachukia, ila naongea ukweli. Mfano Salma, sio jukumu lako tena, utakuwa mwachie naende kwa baba wa mtoto wake, kwa sababu mwenye ujauzito mwenyewe hajakataa, na huyo aliyobaki anatakiwa ajue, kwa sababu yeye ni mtu mzima.
Unajua niliwaahidi kwamba sitooa mpaka wote waondoke, ndo na mimi nitaoa.
Sio kila kitu kinaenda kama ulivyopanga. Wewe unapanga na Mungu anaamua. Tena akamtumia huyo huyo Jojo kukuletea mimi. Sasa kama anajua mpaka hayo mambo, hawezi kushindwa kujitafutia.
Ngoja nijaribu kufikiria, alafu nijue nini cha kufanya.
Sawa mpenzi wangu, nakutegemea.
Mbuzi, habari za Mama Hadija na wenzake kuzindua chama kipya cha upinzani ni za kweli?
Ndiyo mwenyekiti.
Kwa hiyo Mjuba na wenzake wametusaliti.
Ndiyo mwenyekiti.
Sasa wewe una faida gani kwa mwenyekiti wako katika wakati kama huu?
Sijaelewa maana yako kiongozi.
Namaanisha kwa wakati huu kila mtu anaonyesha yuko tayari kumdondosha mwenyekiti. Yaani iko hivi, utamfanyia kitu gani mwenyekiti aendelee kubaki kwenye kiti? Au nimekaa na mizigo?
Hapana mwenyekiti. Na ndio maana niko hapa kusaidiana kutafuta njia, kwa sababu.
Nisikilize mbuzi. Nimefunguliwa kesi na Dori, na tena ni kesi mbaya sana, na kilichonifanya nitoke ni hela ya mwekezaji tu, ila sio kwamba mimi nipo salama, kwa sababu mwekezaji amenipa muda mchache sana wa kushughulikia huu upuuzi ambao umesababishwa na J Scott.
Lakini bado narudi huku uraiani nakutana na visanga vya chama pinzani. Na hapo hapo bado nina kesi na Mama Hadija, na nasikia kuna wengine wana mpango wa kunifungulia kesi. Sasa mimi nitakuwa mtu wa namna gani wa kushughulikia hayo mambo yote kwa wakati mmoja? Na bado sijajua kama taarifa hizi za kiwanda zitamfikia kiongozi yupi wa juu. Na ndio maana nakuuliza, utanifanyia kitu gani kwa sasa ili nione uwepo wako wewe ni wa maana kwangu?
Kiongozi, kikweli nyakati hizi ni ngumu sana na ni za kutuliza akili sana.
Mbuzi, nimekupigania sana mpaka hapo ulipo. Wewe ni katibu na ni msaidizi wangu wewe. Na sasa ni wakati wako wa wewe kunipigania. Na kwenye haya mambo siwezi kujigawa peke yangu.
Nifanye nini mwenyekiti?
Nisikilize. Nataka nifanye tukio la kuogopesha ili wote wafyate na waache kuingilia mambo yangu.
Tukio gani mkuu?
Mama Hadija, Nyawawa, Chaupele, Dori, Naima. Nataka wote wasione asubuhi ya kesho.
Mbona mwenyekiti amekuwa mnyama hivi? Huyu kweli anachembe hata ubinadamu? Kwani suluhisho pekee ni kuua?
Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniuenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi,